Faida yetu baada ya kodi imeongezeka na kufikia shilingi bilioni 422.8 mwaka 2023 kutoka shilingi bilioni 351.4 mwaka 2022, ikiwa ni ongezeko la asilimia 21. Naomba makofi tena. Kutokana na mafanikio haya makubwa, bodi ya wakurugenzi imependekeza gawio la shilingi 50 kwa kila hisa. Kwa kila hisa, sawa na ongezeko la asilimia 11.11 kulinganisha na gawio la shilingi 45 lililotolewa mwaka jana. Iwapo pendekezo hili litaidhinishwa, jumla ya gawio litakalolipwa kwa wanahisa wote mwaka huu litakuwa ni shilingi bilioni 130.6, sawa na asilimia 34 ya faida halisi. Sawa na asilimia 34 ya faida halisi iliyopatikana, ambalo litakuwa limeongezeka kutoka shilingi bilioni 117.5 zilizolipwa mwaka wa fedha 2022.
Mkutano wetu huu wa 29 utakuwa mkutano muhimu sana kwa sababu ni mkutano ambao utatafakari mwaka wa kwanza wa mkakati wetu wa utendaji wa miaka mitano ambao umeanza 23 kwenda 27. Kwa hiyo mwaka jana ni mwaka wa kwanza wa utendaji wa mkakati wetu, ni kuangalia tulivyojipanga na tumefanyaje mwaka jana, lakini kujadili jinsi gani ya kutoka pale kwenda mbele ili tufanye vizuri. Lakini mkakati wetu wa miaka mitano umebebwa na kauli mbiu moja inayosema mabadiliko, na wengi mnaona benki yetu inayofanya mabadiliko chanya ya kuleta tija ya kumgusa Mtanzania mmoja mmoja, lakini benki ambayo imejipanua zaidi kwenda nje ya mipaka yetu. Nafarijika sana kuona kwamba sasa tuko Burundi, tuko DRC Congo, tumeanza insurance, tuna foundations na mengi yanakuja. Kwa hiyo ndio mpango mkate ambao wa miaka mitano. Kwa utakuwa unajadili mwaka mmoja wa mkakati huo ambao kauli mbiu nimesema ni mabadiliko. Lakini kwa kizungu tunasema evolve. Maanake mabadiliko haya si ya benki tu, ni ya wawekezaji wanahisa wetu, mabadiliko naona, lakini sekta mbalimbali tunafanya mabadiliko kushirikiana na serikali katika kukuza uchumi wa nchi yetu, CRDB ikiwa kinara katika eneo hilo. Lakini jambo kubwa la mkutano wetu huu ambao 29 ni hiyo kauli mbiu ya mkutano wetu. Kauli mbiu inasema ustawi wa pamoja. Kwa mtamsikia sana mwenyekiti wetu atakapokuwa anaongea tuna maana gani ya ustawi wa pamoja. Benki inapokuwa inafanya vizuri, lazima wawekezaji ambao ni wanahisa waendelee kuwa na ustawi wa wawekezaji wao.
Tujue kwamba si tu tunaangalia ustawi wa maeneo tofauti, lakini vile vile ni ustawi endelevu, ustawi wa pamoja na ustawi kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukijenga capacity au tukiwajengea uwezo wa kifedha lakini na wa kibiashara wanawake, vijana na kada zote. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwenye mkutano wetu mkuu, na mwenyekiti ataongea zaidi kuhusu mkutano wetu mkuu, lakini mimi kipekee ninaomba niseme utofauti tuliokuja nao pia mwaka huu ni kwa hii ripoti hapa. Ripoti hii imeandikwa kwa Kiingereza na inasema Creating a Sustainable Future, na tunajiangalia jinsi gani kama benki ya CRDB tupo kijani au tunaangalia mazingira, lakini vile vile tunaangalia jamii kwa ujumla.